Kifo cha mwakilishi wadi wao Cyrus Omondi aliyefariki akiwa nchini India katika ziara ya kikazi. Aliyekuwa waziri wa michezo Bwana Rashid Echesa alikamatwa hii leo majira ya mchana na maafisa wa idara ya upelelezi kuhusiana na njama ya ulaghai. Itakumbuka kwamba Echesa aliachishwa kazi kama waziri na Rais Uhuru Kenyatta mwezi Machi mwaka uliopita. Mwanahabari wetu Franklin Wala amekuwa akifuatilia taarifa hii na basi kwa sasa tunaungana naye atuelezee kinachoendelea katika makao makuu ya idara ya upelelezi. Franklin, karibu sana kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Hebu tupashe mengi zaidi kwa kina. Pengine Echesa alikamatwa saa ngapi na ni makosa yapi ambayo yanamkabili kwa sasa?
Tumepiga kambi hapa katika makao makuu ya upelelezi wa jinai ambapo tumeweza kudhibitisha kwamba aliyekuwa waziri wa michezo Bwana Rashid Echesa alishikwa leo mwendo wa saa 5 za mchana, na yadaiwa kwamba na makachero waliomtia Rashid Echesa mbaroni ni kwamba Echesa alitiwa mbaroni kwa madai ya ulaghai, ambapo makachero wanaarifu kwamba alikuwa na njama ya kuwalaghai majamaa fulani kutoka taifa la Poland, ambapo taifa la Poland na Turkey ikiwemo taifa la Amerika kiasi cha shilingi milioni 390 katika mfumo wa US dollars. Katika kipindi cha zaidi ya saa 6 Echesa amekuwa hapa akihojiwa na makachero anajaribu kutueleza ya kwamba tu katika kipindi hicho umeweza kumpata na baadhi ya ushahidi ikiwemo baadhi ya stakabadhi ambazo zilikuwa tayari ziko karibu kuwekewa tu saini ya mwisho ili kudhibitisha kwamba hizo pesa huenda tu zingelipwa wale wa jamaa. Mojawapo zile vitu ambazo zinafanya ukaguzi na uchunguzi kwa sasa hivi ni gari la Rashid Echesa ambalo liko pale, makachero bado wanalichunguza huku wakimhoji kujaribu tu kuelewa iwapo kulikuwepo na njama kamili haswa ya kuwalaghai wajamaa hawa kiasi cha pesa. Yadaiwa kwamba Echesa alikuwa na njama ya kuwalaghai hawa wazungu pesa cha takriban shilingi milioni 390 katika mfumo wa dola, wa kidola hivi, ambapo alikuwa amewaahidi ya kwamba atawasaidia kupata kandarasi ya kupeana vifaa vya kijeshi katika serikali ya Kenya, huku makachero wakitaja kwamba aliyekuwa waziri huyo Rashid Echesa alikuwa anatumia afisi ya naibu rais wa Kenya William Ruto kuhakikisha wale wazungu kwamba kwa hakika kabisa alikuwa katika ile nafasi ya kuwasaidia kupata ile kandarasi ya kuweza kupeana zile baadhi tu ya vitu ambazo zingetumika katika jeshi la kitaifa. Baadhi ya vitu ambazo zimetajiwa ni kwamba magari ya kijeshi ikiwemo bunduki na vifaa nyingine tu mingi za kijeshi. Miongoni mwa vitu ambazo Echesa alishikwa nazo ni stakabadhi ambazo tayari bado zinafanywa uchunguzi. Tunaelezewa kwamba kipindi cha saa zilizopita ni kwamba wale wazungu walikuwa katika ile harakati ya mwisho wa mwisho ya kuweka tu signature fulani ambapo ingemwezesha Rashid Echesa kupata zile fedha ambazo zimetajwa, lakini taarifa kamili tutaelezwa tu pindi mahojiano na Echesa na polisi itakamilika, ndipo tutaweza kupata taarifa kamili ni pesa kiasi kipi ambazo zilikuwa zikihusishwa katika ulaghai huu, na haswa kama Echesa atasalia hapa katika makao makuu ya upelelezi wa jinai au atazuiliwa na kufikishwa mahakamani hapo kesho ambapo atashtakiwa kwa ulaghai huo. Lakini makachero wanasema kwamba wamepata baadhi tu ya ushahidi baada ya kumtia ule Echesa mbaroni asubuhi, na sasa hivi tu wanazidi kumhoji ili kuelewa hasa nini ambacho kilikuwa kinaendelea, na wale wazungu pia wanaandikisha taarifa yao. Taarifa kamili tutapata tu pindi makachero watamaliza kumhoji, na ndipo tutazidi kuwajuza watazamaji wetu.
Wala mtazamaji, taarifa ya kukamatwa kwake Bwana Rashid Echesa aliyekuwa waziri hapa nchini na maafisa wa upelelezi kwa madai ya ulaghai. Hivyo basi mengi zaidi tutakuwa tunayapata hapo baadaye na hata kesho iwapo atafikishwa mahakamani. Basi hizo taarifa tutakuwa na kupa moja kwa moja naye Lofty Matambo majira asubuhi kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tusonge mbele mtazamaji, na tuelekee katika kaunti ya West Pokot ambapo gavana wa kaunti hiyo Bwana Daktari Profesa Kunradhi John Lonyangapuo anatoa msaada wa elimu kwa wanafunzi katika kaunti hiyo katika mpango wa bursaries, na kwa sasa nakupeleka kule moja kwa moja.
Specialized programs kama lawyers, kama madaktari katika kila aina ya field. Hiyo ningependa kusihi governor kuwa kazi mzuri, lakini tuweze kuangalia ili baada ya 5 years ama mwaka 5 ijayo tuweze kuwa na madaktari ya kufanya specialized kama madaktari ya kidney, madaktari ya heart, tuweze kuwasomesha hao, kwa sababu pesa mingi sana inatakiwa kutumia kwa hao madaktari. Kwa haya machache nasema asante sana.
Basi Mheshimiwa Governor, Women Rep, CECs na CEOs na wafanyikazi wote wa West Pokot County, hamjambo. Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kushukuru sana gavana kwa sababu amepanga siku ya leo ifanyike katika Ortum. Kwa hivyo nataka kushukuru Mheshimiwa Gavana na wale wengine ambao wametengeneza hii program. Kwa majina naitwa Nalilia Stephen. Kila mtu hapa alisema namba yake ya admission kwa hii shule. Hata mimi kama Stephen niko na namba ya hii shule, na mimi ni headmaster number 3, principal number 3 katika shule hii. Simnipigie makofi tena. Basi wakati hii shule ilifanya 844 mara ya kwanza, that was 1989, tulikuwa na mean score ya 4.4. Leo nilipoingia ofisi ya headmaster.
Na mpango wa ufadhili wa elimu katika kaunti hiyo ya West Pokot ambapo basi unaendeshwa na gavana kaunti hiyo Profesa John Lonyangapuo. Na mtazamaji, ni kuarifu kwamba tutakuwa tunakupa hizo taarifa hapo baadaye, lakini kwa sasa naomba tuangazie taarifa nyingine zilizogonga vichwa vya habari. Wakazi wa wadi ya Kahawa Wendani wanaomboleza kifo cha mwakilishi wadi wao ambaye ni Cyrus Omondi almaarufu Gearbox aliyefariki akiwa nchini India katika ziara ya kikazi. Taarifa za kifo chake ziliwafikia wanafamilia na wanakiambu hapo jana jioni. Kifo cha kiongozi huyo kimekuwa cha hofu na mshangao mkubwa, ikizingatiwa kwamba hakuwa mgonjwa na ni kwamba hakukuwa na ugonjwa wote ambao ulikuwa unamsumbua. Vijana wa wadi yake sasa wamesalia tu kuelezea alivyowasaidia mwenda zake na kumiminia sifa tele.
Wafanye uchunguzi nijue ni nini imeua Cyrus, kwa maana Cyrus alitoka hapa akiwa mzima.
We would like to have transparency. Transparency in the sense that the family must be involved in all the procedures, including forensic postmortem. Reason being, Cyrus Omondi left Nairobi well.
Alikuwa MCA mzuri, alikuwa na interact na watu vizuri. Kwa hivyo nitamkumbuka kwa mambo ambayo alikuwa anafanyia community, na nitamkumbuka katika hii committee ambayo alikuwa amechaguliwa ya basari.
Cyrus ni ule kiongozi tulikuwa tunaona hakuwa anaendanisha, hakuwa sycophant ati kwa sababu kunaenda hivi ama hivi. But Cyrus alisimama na ukweli. Na sasa kama wa viongozi wa Kiambu, hata wenye wako na wenye wako kwa viti, tunafaa tushikane sisi wote, tusimame tuitishe justice for Cyrus.
Na mshukiwa mkuu katika mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani, Joseph Irungu maarufu kama Joey, hatimaye ameachiliwa kwa dhamana shilingi milioni 2 pesa taslimu. Akitoa uamuzi huo, Jaji James Wakiaga wa Mahakama Kuu amesema upande wa mashtaka umeshindwa kutoa sababu za kutosha kuendelea kumzuilia Irungu. Hata hivyo, Joey ameshauriwa kutozungumzia kesi hiyo kwenye vyombo vya habari au kwenye mitandao ya kijamii.
We needed to have had Mr. Owiti, but let's just Mr.
And the DCI that have been in very intimate relationship with the media.
So you come for mitigation on 27th, the probation office to prepare and submit to court the sentencing report.
Wafanyabiashara wanaosafirisha mifugo kutoka nchini Tanzania hadi humu nchini wanatoa wito kwa maafisa wa usalama kuwalinda dhidi ya dhulma kutoka kwa makundi ya vijana ambayo yamejitokeza barabarani katika eneo la Namanga. Makundi hayo yanawatoza pesa ili magari yao yapite. Akizungumza mjini Namanga, wafanyabiashara hao wanasema kuwa vijana hao wamekuwa wakiwalazimisha kulipa shilingi 2,000 ili waruhusiwe kupita, na wale wanaokaidi amri hiyo hupewa kichapo cha mbwa kisha magari yao kuharibiwa. Kwingineko, wadau wa elimu pamoja na viongozi wa kaunti ya Samburu wamekutana kujadili mbinu za kuboresha usajili wa wanafunzi wanaojiunga na shule za msingi na pia za sekondari. Wakizungumza na wanahabari hapo jana, mkuu wa elimu katika kaunti ya Samburu Albert Lang'ata amesema idadi waliofikia ni 80% pekee na juhudi zao za kuhusisha wadau mbalimbali wakiwemo wawakilishi wadi ni na kuwatafuta waliko wanafunzi wengine ili kuwafikia 100%.
Right now we are bado tunasukuma mambo ya transition. Hapa Samburu North tumekuwa na shida kidogo, lakini we have managed so far to hit 90% transition from primary to secondary school. Na in the coming 1 or 2 weeks we are hoping to hit 100%.
Tulikuwa tunakuwa worried kwamba enrollment ya form 1, kama vile serikali imepitisha sheria ama policy ya kusema kwamba 100% access, hakuna mtoto anabaki nyumbani hata kama hajapata marks ya kutosha, wote waende secondary school.
Tumeongelea mambo ya insecurity ya Baragoi kama one of the challenges ambaye inafanya watoto wetu kuperform vibaya, inafanya enrollment area hii iende chini. Na sisi wenyewe tumeongea, tumesema kama tungeweza kuafikiana kwa mambo ya amani, walimu wetu waweze kuchanganywa, Wasamburu na Waturkana wachanganyike kama zamani, wafundishe mashule zote.
Na mtazamaji, haijabainika iwapo serikali ya kaunti ya Nyeri itaendelea na nia yake ya kupandisha hadhi ya mji wa Karatina na kuwa manispaa, hasa baada ya upinzani mkali kuibuka kutoka kwa viongozi na wakazi wa Karatina. Mapema wiki hii kulikuwa na kikao cha umma mjini Karatina ambacho kilipokea maoni kadhaa, huku idadi kubwa ya wakazi wakipinga hatua hiyo na badala yake kutaka huduma muhimu kushughulikiwa kwanza. Tunaungana na mwanahabari wetu Ibrahim Karanja atueleze mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Ibrahim Karanja, karibu sana kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Hebu tupashe mengi zaidi, kwa nini mji wa Karatina bado haujapandishwa hadhi kufikia sasa?
Naam, asante sana mwenzangu Nick. Sababu kuu ya kwamba mji wa Karatina kufikia sasa bado upo katika mchakato huo wa kuona iwapo ni kweli itaweza kupandishwa hadhi na kufanywa manispaa ama bado itabaki tu ikiwa mji, ni kwa kuwa kufikia sasa kuna upinzani ambao umeshuhudiwa kutoka kwa wakazi na viongozi kutoka eneo bunge la Mathira, wawakilishi wadi kutoka wodi zote ambazo zipo katika eneo bunge hilo na pia mbunge wa eneo bunge hilo Rigathi Gachagua amejitokeza na kupinga hatua hii ya serikali ya kaunti ya kutaka kuipandisha hadhi mji wenyewe na kufanya manispaa. Ni kikao ambacho kilifanywa mapema wiki hii ambacho kilijitokeza ama tofauti hizi zilijitokeza, wakazi wakisema kwamba hawapo tayari Kuelekea katika ngazi hiyo ya juu, wakisema kwamba ama wakiwa na wasiwasi kwamba huenda hatua hiyo ikapelekea wao kuwa wakitozwa ada nyingi zaidi ama wakilipa pesa nyingi kwa serikali ya kaunti kama ushuru na vitu kama hivyo. Na ni jambo ambalo leo hii gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga amejitokeza na kusema kwamba huenda wakaazi katika eneo bunge la Mathira na mji wa Karatina hawakupata taarifa ambayo ilifaa ama hawakupata habari ambayo ilifaa. Maanake alisema kwamba kupandishwa hadhi kwa mji wenyewe haikuwa inamaanisha kwamba watakuwa wakitozwa ada zaidi ama ushuru ambao wanatozwa pale kama kwa kimombo rent na vitu kama hivyo vitaongezeka, bali ni kwa kuwa watakuwa wakipata faida zaidi, akisema kwamba iwapo wakazi wa Karatina watakataa mji wao kuweza kupandishwa hadhi ama kupandishwa ngazi, basi watakuwa wakipoteza kima cha shilingi ama cha zaidi ya shilingi bilioni 1 cha msaada ambacho kilinuiwa kutoka kwa Benki Kuu na kuweza kusaidia mji wenyewe, akisema kwamba basi watu wa Karatina wakikataa, itabidi serikali ya kaunti iweze kuangalia miji mingine ambayo ipo katika kaunti hii ikiwemo mji wa Othaya na kuona iwapo itawezekana kabisa kuweza kupandisha hadhi mji wenyewe na kuachana na Karatina. Lakini akasema kwamba kutokana na uongozi na kwa kuwa ni mji ambao ipo katika kaunti ya Nyeri na ni nia ya serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba imeimarisha pande zote, atakuwa akirudi tena na kuzungumza na wale wakazi, mara hii yeye mwenyewe na wala hata mtuma waziri, kuzungumza na wakazi na kueleza pengine ni umuhimu wa kupandisha ngazi mji wa Karatina. Lakini mapema wiki hii wale ambapo palifanyika vikao hivi, mbunge Rigathi Gachagua na mwakilishi wadi wa Karatina mjini Watson Weru walikuwa na kauli hizi ambazo tuliweza kunakili na sasa tunataka kuonyesha mtazamaji wetu kabla pia ya kupata kauli ya gavana Mutahi Kahiga.
Once we converted Karatina into a municipality, what we were going to do, number one, is have a board to run it. A board with a chairperson, and they would run the affairs of the municipality. The second thing is that there was going to be a five-year grant from the World Bank at the rate of about 270 million Kenya shillings for every year. And it was going to be for 5 years. So in other words, we are saying Karatina has just lost in excess of 1.3, 1.4 billion Kenya shillings. And that was going to be development because the money is meant to go towards infrastructural development.
They wanted to start the planning of this town, and there were fears by the residents that they wanted to upgrade this town into a municipality, and the people have said no. The people have said no because we have not reached there, because we need services first. They want street lighting, they want the roads to be done, they want sewage to be connected. Once we do all those things, then we can discuss the issue of municipality. And a municipality would have come with added charges, land that is freehold would become leasehold, and people will have to pay rates, and that is not acceptable to the people of this area and myself as a member of parliament.
The governor and Dr. Kwai that Karatina first must be to its standard. We know we say Karatina is the dream of Nyeri, but when you look at Karatina, it's land of shame. Therefore, I'm requesting Dr. Kwai and my friend Mheshimiwa Mutahi Kahiga, let Karatina first, people of the Karatina to get service we need. We need security of Karatina. You cannot walk Karatina at night because of the insecurity.
Naam, ni kauli tu ya viongozi hapa, Gavana Mutahi Kahiga, mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua na mwakilishi wadi wa Karatina mjini Watson Weru, wote wakiwa na misimamo tofauti tofauti kuhusiana na hatua hii ya kuweza kuipandisha hadhi mji wa Karatina. Bila shaka mtazamaji, ni jambo ambalo tutakuwa tukifuatilia, tuwe tukijua pengine hatua ama hatima yake itakuwa ni ipi. Serikali ya kaunti basi itaendelea na hatua hii hata baada ya wakazi pale katika vikao vya umma kukataa, ama pia watakuwa wakirejea kama alivyosema gavana na kuweza tu kuwarai na kuhakikisha kwamba pengine hatua hii imechukuliwa. Ni hatua muhimu sana, haswa ikizingatiwa pia na uchumi wa kaunti ya Nyeri.
Ni mji wa pili kwa ukubwa katika kaunti ya Nyeri na ni mji ambao pia kibiashara inaleta pesa nyingi sana kwa serikali ya kaunti ya Nyeri. Kwa hiyo hatua hiyo pia ya kuweza kuipandisha hadhi, kuipandisha ngazi ni hatua ambayo bila shaka jinsi ambavyo imezua tumbo joto, vile vile inatarajiwa kuzua mijadala kutokana na wakazi na pia kutokana na viongozi. Kwa hiyo ni hatua ni jambo ambalo tutakuwa tunafuatilia hadi kuona tamati yake imefikia wapi, iwapo mji wenyewe utaongezwa hadhi na kufanywa manispaa ama wakazi watakataa na ibaki vivyo hivyo. Na hivyo basi tujue basi hatua hiyo itakuwa ikipelekwa kwa mji upi, kama itakuwa ikipelekwa Othaya kama alivyosema Gavana Kahiga. Nick.
Asante sana Ibrahim Karanja kwa hiyo taarifa kutoka kaunti ya Nyeri. Tukisonga mbele, wakazi wa kijiji cha Kipsingori eneo bunge la Cherangani wanaitaka mamlaka ya kudhibiti mazingira yani NEMA pamoja na viongozi wao wa kaunti kushughulikia swala la watu binafsi kuchimba na kuacha wazi mabwawa ambayo yamekuwa hatari kwa usalama. Kilio chao kinajiri siku chache tu baada ya kufariki kwa mwanaume mmoja wa umri wa miaka 28 aliyezama maji baada ya kuanguka kwenye dimbwi moja.
Akasema nataka test maji kama anaweza kuvuka akiogelea. Alisema anajua kuogelea. Vile aliingia ndani hivyo, aruka direct ndani. Tukaona na inua mkono juu kama ameshindwa nini. Mimi nikaingia ndani kujaribu kumshika, yeye akanivuta akanishika hapo hivi. Tukapambana naye ndani kwa hivyo, tukapotelea ndani kote. Mimi nikamwacha ndani kwa hivyo. Mimi nikatafuta usaidizi kwa ndugu yangu fulani hapo. Nikatafuta usaidizi akanivuta. Sasa tukamwacha ndani. Huyu naye akajaribu kuingia ndani, akazama ndani, akatoka haraka.
Nataka serikali ikakue madamu za huku iwe kama serikali ikakue kama iko sawa kwa sababu ya ulinzi ya wananchi ili wasipoteze maisha katika zile damu. Tukiomba serikali tusaidie.
Maafisa wa polisi pamoja na wale wa ujasusi wamewakamata wahudumu wawili wa hoteli kwa jina Ambwere mjini Chavakali. Hii ni baada ya kuongezeka kwa visa vya mali ya wateja kuibiwa katika nyumba walivyokodi katika hoteli hiyo. Kisa cha karibuni kikihusisha kuibwa kwa mali, vifaa vya kielektroniki pamoja na vipakatalishi vya zaidi ya watu watano wakati wa usiku katika vyumba tofauti. Maafisa wa ujasusi wakidai inawezekana kuwa ni njama ya ndani kwa ndani kwa kuwa si mara ya kwanza tukio kama hilo kutokea.
Mtu anatufanya. Sasa unaona yeye alikuwa anasema ati kamera haitolewi. Nakwambia hapana.
Sababu kuna that door, lakini hakuna mtu anaongea along that line. So.
As I was stepping out, they told me to leave my keys. I just took just a few minutes. I wanted to buy something across the road. So when I came back and picked the keys and went back up, I found that my room had been opened. Actually, they had not closed. Whoever came back, came in, took my laptop and a few other stuff like my belt and a few things, cosmetics, and then disappeared. So my other colleague who I was with, his name is George, also realized, because we had actually walked out with him, also realized that somebody had also walked into his room.
When they took a break, one went with his laptop back to his room, the other left it in his room. So essentially for me, I thought the thief would have assumed that the two laptops are there. That's why they targeted that room and the Henry's and George's rooms. Because me, I was inside, they didn't go into mine, and my room was in the middle. So that's someone who knows the activities of the area very well.
Naam, basi mtazamaji, baada ya hiyo taarifa naomba nipate mapumziko tu mafupi. Muda si mrefu nitakuwa narudi nikupashe mengi zaidi, pamoja na hiyo taarifa kutoka kule West Pokot ambapo ni mpango wa ufadhili wa masomo unaoendeshwa na Gavana Profesa John Lonyangapuo. Usiondoke.
This is KTN News.
Wagwan Rasta, nothing agwan. Rastaman me na fear no one. Rastaman na about to Babylon system. Rastaman na pick your call. Straight out of Kingston, Jamaica.
Rastaman, me need full respect.
Kijana, hebu kuja hapa. Unakataa kushika simu ukijiita
Bob Marley? Hapana, hapana, hapana bro. Mimi si rasta. Hata uliza ule, mimi ni pastor. Hata ukitaka unaweza niita ndasta. Hata yenye nilikuwa nafanya ni ile yeta wandilama kana video, unaona? Paike ndukenge. Hata acha nishike hii simu.
To get fake Rasta, dial *811*898#. Download and entertain your family and friends with the best Skiza tunes in Kenya.